Damu hapa,
Mm.
Toe.
unamtoa yeye, unatoa wewe, na hamzifanyii kazi.
Mhm.
Sasa kutokana na ile movement ya kila siku na kufanya hayo mambo, baadaye unafika experience.
Mm.
Mimi mwenyewe sasa hivi ninaweza kuchukua ile prick na nikajigonga hapa pap,
Mm.
Yeah.
nikapata damu, si umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo ukisema mganga jigangi akiwa anaumwa nini,
Mm. Mm.
Okay.
lakini kuna baadhi ya matatizo daktari anajua hiki hapa kwa kipimo hiki na evaluations hizi na
Mm.
Mm.
style dose hii, na anaweza kujimegea akameza akamaliza, inawezekana.
Okay.
Mm.
Yeah.
Je, ni kwamba kwa nini ni mtia moyo, lakini kwa nini umekaa zaidi kwenye mahusiano? Je, ndio yanayowasibu watu wengi first. Cha pili, je, ndio marahisi kuwa na vitu vya kushauri? Tatu, je, ndio sehemu ambayo umeamua tu kuspecialize?
Jambo la kwanza ni familia yangu.
Okay.
Mm.
Yes, familia yangu.
Mm.
Baba na mama.
Okay.
Ndoa ya baba na mama, hiyo ni ya kwanza kwa sababu mimi ni firstborn na wazazi wangu bado ni vijana.
Mm. Mm.
Okay.
Yeah, babangu ana miaka 49 sasa hivi. Kwa hiyo bado ni young.
Okay. Mm-hmm.
Naweza nikasema ni young kulingana na age yao kwao.
Of course, yeah.
Yeah. So mimi ni firstborn wake.
Mm-hmm.
Kwa hiyo baba akiwa na miaka 30 mimi ninasoma primary darasa la kwanza maybe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimewaona wakiwa wanaishi hayo maisha yale ya upenzi wenye nguvu kabisa.
Mm.
Okay.
Ehe, kwa wamepitia maisha ambayo yalinifanya mimi nianze kutafuta hivi hizi ndoa zinazosemwa
Mm.
Mm.
ndio kama hii ya baba.
Mm-hmm.
Mm.
Hivyo yani hizo ndoa ambazo zinasemwa sijui kwenye Biblia kwenye nini ndio kama hii ya baba.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kutafuta na wafuata wachungaji na wauliza watu wazima nini.
Fanya research hapo.
Yes, yani wanavyonipa maelezo mimi nalinganisha na nyumbani.
Mm.
Mm.
Hivi ndio hii ya baba ndio iko kama hizo wanazosema.
Mm.
So hilo ni la kwanza katika hali ya kutaka kujua, kwa sababu mimi sijui, siwezi kusema ni nzuri ama mbaya, lakini kuna siku mpaka nilifika mahali nikamwambia baba, yani unavyomfanyia mama
Mm.
Sio.
inaniumiza sana.
Okay.
Akaniambia we we we.
Acha.
Utakuwa.
Akasema akaniambia bwana we oa, uwe na mke wako,
Ndo.
Mm.
uishi naye unavyotaka wewe,
Mm.
Mm.
ila huyu ni mke wangu usinipangie.
Mm.
Okay.
So ujue kwamba maana yake ilikuwa ni doubt yangu ya muda mrefu sana.
Mrefu.
Mrefu sana.
Ukitoka hapo pia mama yangu mimi ameishi maisha ambayo mimi sina uhakika kama amefurahia maisha ya ujana wake kwenye ndoa, mimi sijui,
Mm.
Okay.
lakini ameishi kuniambia kuhusu mambo mazuri ya mwanamke kwenye maisha yangu,
Mm-hmm.
Mm.
na hapo ndipo nikaja kuwa girl's favorite. Kwa sababu yes, kwa sababu alikuwa ananiambia vitu ambavyo wanawake wanapenda.
Mm.
Okay.
Yes, tena kutoka niko form 1 sijui.
Eh.
Form 1 la 7 la 7 la 6 pale, kwa sababu mamangu alikuwa ananiambia hapendi,
Eh. Mm. Mm.
Mm.
hatamani kuja kuona mtoto wa mwanamke mwenzake aliye wa kike
Mm.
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 akalia kwa sababu ya mimi mtoto wake niliye wa kiume.
Okay.
Nice, nice.
Kwa hiyo akaniambia kama kuna mwanamke anakupenda kwa dhati,
Mm.
Mm.
usikubali alie.
Okay.
Mm.
Sasa vitu vya kufanya kama mfano, ananiambia hata kama umepita kwa marafiki zako umekula,
Mm.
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 umepita kwa nani ghetto wapi umekula, ukirudi nyumbani kama mkeo amepika, hata kama ni saa 7 usiku,
Mm.
Kula.
kula hata kama ni nusu.
Mm.
Hujui mwanamke amepitia mangapi mpaka kuandaa hicho chakula. Inawezekana hakuwa na mood ya kula, inawezekana hata mwenyewe alikuwa amesha shiba zake, lakini akasema I must do this for my man.
Mm.
Alafu anaamka asubuhi anakuta kama kilivyo, haelewi amepika vibaya au yani haelewi, yani hapa ni kuna mahali nimekosea, si umenielewa?
Kama mm.
Mm.
Kwa hiyo jitahidi kula hata kidogo.
Mm.
Mm.
Sometimes ananiambia mke hawezi kukupangia urudi saa ngapi nyumbani,
Mm.
Mm.
lakini akikuona saa moja, saa moja ile, saa moja na nusu, saa mbili tayari uko nyumbani.
Mm. Mm.
Hata kama husaidii kupika, hata kama hufanyi kazi yoyote, ila umekaa tu pale sebuleni au pale jikoni uko na TV yako hivi, mwanamke anakuwa na amani ambayo hawezi kumwelezea mtu.
Mm.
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 Hiyo ni mmojawapo, lakini nyingine yeah.
Samahani kidogo, naomba tulipe bill alafu tutarudi.
Sawa.
Mm. Tunarejea hapo.
Mm-hmm.
Mm.
Nimegundua dunia mpya yenye ufahari na upekee, yenye amani, Jifungia na kufurahia asili yake. Karibu kwenye dunia mpya, tufurahie nyakati bora, tupate shangwe na nyingi fursa, tuimbe tucheze na tuungane. Karibu kwenye dunia mpya, tufurahie nyakati bora, tupate shangwe na nyingi fursa, tuimbe tucheze na tuungane.
Karibu kwenye dunia mpya, pita ndani ufaidi.
Kila mwaka kila day, na hii ndo kauli mbiu, ukitafuta upotei. Wanaomba tusipate tutapata anyway. Najua kama ni ngumu ila tabidi tuzoee, na ndo maana tunakoma now.
Yo, yo, what's good everybody?
It's Fresh Boys, watu wazuri.
Fresh Boys.
Nasikiliza Msiri na Wana kila Jumapili kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni Bongo FM.
Kwa ajili ya mtaa usio Bongo FM.
Mishi zote ziko hapa, usikose.
Let's get it.
Madini. Oe.
Oya, hivyo yani. Sasa tuko na Mtia Moyo mjengoni hapa na haya ndiyo ambayo yanaendelea. Jamaa bwana alisema yeye ni girl's favorite.
Yeah.
Eh?
Sure.
Eh?
Nishaimsikia mtu fulani alisemaga ni handsome wa kama mdada yuko single, yeye ni handsome wa wadada
Umependa sana. Mm? Mm.
Wako single.
wote. Walioko single wote. Kwa hiyo hamna ambaye yuko single.
Mwamba akasema bana,
Alafu yeye ni girl's favorite.
jamani, girl's favorite.
Mimi ni girls favorite, lakini ni favorite kwa fact.
Mm. Okay.
Si not sure. Mimi si wanawake 10 kwenye rate ya 1 out 10 kwamba nisifie mimi ni handsome.
Mm. Mm. Hapana.
Hapana.
Mhm.
Facts.
Kwa fact.
Yeah, fact kwamba women deserve this or that or that hivyo, au mwanaume fanya hivi fanya hivi, hiyo ndio inafanya mwanamke anakuwa interested.
Kuna vitu fulani.
Lakini nilikuwa nimeelezea kuhusu wazazi walikuwa sababu
Yeah.
Yes.
ilifanya mimi nipende sana kufuatilia kuhusu
Exactly.
Sure.
mahusiano. Lakini jambo la pili ni self assessment.
Mhm.
Kuna vitu mwenyewe nishai kukaa nikasema hii haiko sawa.
Mm.
Kwa mfano, kijana amezalisha mabinti watatu mtaani,
Mm. Mm.
halafu umri wake ukifika wakati anataka kuoa, anasema anataka binti ambaye hana mtoto.
Serious. Mm. It's it. Ay, kabisa.
What is this yani?
Okay, anaharibu huku anataka fresh.
Yani amezalisha mabinti watatu, alafu yeye wakati wa kuoa umefika anataka binti asiye na mtoto.
Mm.
Hii ni kitu gani?
Mm.
Au unakuta mtu kama Pisi akienda klabu anataka kute mademu, lakini hataki mke wake.
Lakini
Aende.
sasa hiyo ni nature ya kiume.
Ndio, chate sana blast.
Kunyosha.
Hiyo ni nature tu ya kiume
Aha.
Mm.
ambayo ni wanaume wanaamini kwamba
Mm.
pengine zaidi ya 70% wanaamini wale ambao wapo kule hawa deserve kuwa na familia maybe, na wamechagua maisha ya aina hiyo. Kwa ni sehemu yao ya kazi na ndio maisha yao ndio hivyo.
Hawana maadili.
Kwa hiyo hawajachagua kuwa na maisha ya familia.
Mm.
Kwa hiyo wanaona let us bang, itatokana huko, lakini mke unamrinda, si ndio?
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo moja kati ya fact ambazo zilinifanya mimi nipate wasiwasi ni pamoja na hiyo kwamba kwa nini mwanaume uzalishe mabinti watatu, unataka kuoa, unaoa binti ambaye hana mtoto.
Hana mtoto.
Hawa watatu waende wapi?
Mm.
Sisi wengine tuchukue nani sasa?
Mm. Na kama sisi tukisema na sisi tutaki.
Sio, umeelewa? Ina sisi tukisema sasa hao inakuwaje? Hilo ni la kwanza kwenye self assessment.
Mhm.
Lakini second assessment ni kwenye mambo ya kidini, mambo ya kiimani.
Mm.
Na kupa mfano, kuna baadhi ya madhehebu kumenyoka strict kwamba hakuhitajiki kuwa na uhusiano wa kimapenzi wa kukutana kimwili kama bado hamjaoana, na inajulikana hivyo. Lakini sasa hii miongozo haijanyooka. Nakupa mfano, kijana ana balehe akiwa na umri wa miaka 15 mpaka 18 au mpaka 20 pale. Inabidi asifanye hivyo mpaka atapokuwa na miaka ya kuoa, maybe 27, maybe 28, si ndio?
Mm.
Mm.
Na msichana anabaleghe akiwa na miaka 11 kule chini, 12, 13, lakini asifanye hivyo mpaka atapokuwa na miaka 25, 20 ngapi au 23 maybe.
Mm. Yeah. Mm.
Mm.
Wakifumwa, wametiana mimba au whatever, wanachukuliwa zile hatua za kinidhamu, si ndio?
Mm.
Lakini mifumo hiyo ya kiimani haijatoa maelekezo kwamba kwenye hiki kipindi waishije.
Fanya hivi. Mm. Nice.
Si wana afya, wanakula, and yes, and they are fit biologically.
Mm. Mm. Mili inaendelea, inatengeneza. Mm. Mm. Mm.
Waishije hiki kipindi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mifumo haijasema.
Exactly.
Kwa unakuta vijana waingia kwenye masturbation, mabinti wanajichua, kuna mabinti wanajificha mbele ya viongozi wa makanisa kwamba wao hawahusiki na hayo mambo na hawafanyi, lakini ukienda chumbani kwake unasikitika.
Mm. Mm. Mm.
Exactly.
Viongozi wa makanisa wamekaa kimya, hawataki kufuatilia.
Mm.
Wanasifia tu binti fulani hana mambo ya wanaume, amepulia, ni mkimya, ni praise team,
Mm.
Wakati mwili una
Kumbe ni mtu wa neno la Mungu, anaimbisha vizuri, yuko vizuri yule, lakini anaishije?
Mm. Mwili unawaka. Mm.
Hilo swali mimi nikaona there is something to speak here. Kuna jambo haliko sawa. Sio, umenielewa?
Mm. Mm.
I'm telling you. Kuna wasichana wengi wamefika 25 years, wamefika 23, 24, hawahitaji tena kuolewa. Kuna vijana wamefika 27, miaka 27,
Hawataki kabisa hayo mambo.
Mm.
anaona kuoa tena ni sio.
Mm.
Kuna vijana wengi wameoa kwa sababu ya wazazi, makanisa, umri, lakini
Mm.
Inabidi.
akiingia kwenye ndoa hana function kwa sababu ameshajaribu kwa muda mrefu akiwa single ili tu kujilimit pale.
Mm. Mm.
Unaangalia mfumo hapa ni kama yegeregere hivi, haueleweki. Na sio kwamba hawa viongozi wetu hawakuwa vijana, walipita huko, walikuwa vijana na waliona, wanatusaidiaje sisi?
Kweli. Kwa ilibidi ukae hapo sasa.
Kwa nikaona there is something here to speak. Lakini ukiachana na hiyo, jambo pengine la mwisho
Okay.
Mm.
baadaye nilikuja kutambua ninayo sauti kwenye hilo jambo.
Mm.
Ya ukiacha kuandika nafanya voice over.
Okay.
Ya ninazo nyingi, namshukuru Mungu, na nimeshafanya nyingi sana kutoka 2020 mpaka leo, si haba, na ninafahamika kwa sababu ya voice over.
Je, una ofisi au unafanya online tu au unapokea simu za watu wanaohitaji kupata hizo kutiwa moyo, kufanya counseling?
Okay.
Na lakini pia hilo swali linaenda mpaka kwenye sehemu moja, unafanya one to one au unapenda kufanya couples au unapenda kufanya individual hapo?
Okay. Jambo la kwanza, mambo ya ofisi, hapana. Mimi sina ofisi. Ofisi kwenye umri wetu ni kama vile unakuwa na laptop, ukifungua tu hivi kwenye begi lako tayari umeshafika ofisini.
Mm.
Jamaa bwana, kuna kitu kimoja alikiposti hapa kulingana na time ambayo malizia.
Ngoja amalizie swali langu kwanza. Alafu tamu.
Yeah, sina hiyo ofisi. Ni mipango kwa sababu I'm still young. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kunipa sababu ya kuendelea kukomana hili, kwa sababu nilikotoka ni mbali mno. 5 years 7 nadhani. Kwa hiyo hata hapa sijutii, ni mafanikio pia, lakini mambo ya ofisi ni mambo ya kujipanga, lakini ninafanya hizo consultation, lakini mara kadhaa ni kwa online, simu.
Okay.
Mtu mwenye changamoto namsikiliza, na kama inahitaji jambo kubwa zaidi kuna watu nyuma yangu ambao nawafanyia referral.
Okay.
Yes, na pia kwa watu ambao ninawafanyia wandoa hapana.
Oh, wewe hujui na wanandoa.
Yes. Wanandoa hapana. Labda kama ni ndoa naweza nikasikiliza na nikaona hiki kipo ndani ya uwezo wangu, then I do it. Lakini kama ni ndoa ina miaka 10 plus, kuna mambo hapana, sifanyi.
Okay. Kuna cancel watu ambao wapo kwenye mahusiano.
Kimsingi ni wale ambao kutoka mko marafiki mpaka kabla hamja hapa, hata kama mnafunga ndoa kesho, leo I can speak to you.
No. Oh.
Lakini yes, lakini baada ya ndoa kuna some process.
Na hiyo inarudi kwenye ule msingi kwamba usimshauri mtu aliyeoa kabla wewe hujaoa au
I think nadhani kwenye ndoa kule ndani kuna kitu extra mile.
okay.
Nadhani hicho ndicho ninakisubiri, nikifika nitaona.
Nice, very wise. Brother Msiri, twende.
Amesema kwamba
Mm.
huyo anayekuja kulala kwako asipoamka unao maelezo ya kutosha kuwasaidia jeshi la polisi.
Mm.
Unajua umenitisha asipoamka.
Lazima na hilo watu wengi huwa hatulifikirii. Asante, umeliweka
Unajua ni utani, unajua hebu nanili kidogo.
Na
Yeah. Unaweza kuona ni utani kama tena ongeza tena.
nishushe.
Yeah, hapo sawa. Unaweza kuona kama ni utani kama memes hivi, lakini kiukweli ni ina fact ndani yake.
Kaongea fact.
Wewe unaisikiza radio sasa hivi hii weekend, toka kusali nini fresh jioni, bwana njoo ghetto, kuja ghetto, asipoamka
Mm.
Wewe nitafute useni machozi hapo.
utasaidia jeshi la polisi.
Sahihi.
Kwa nini ulifikiria ku nanili kitu kama hichi? Au na unatushauri nini sasa kama asipoamka?
Sisi vijana bwana, vijana tuna mambo mengi. Sisi vijana tuna mambo mengi sana. Unajua unakaa na binti wa watu, sometimes unamtwisha mimba, unahudumia mimba yake, Wazazi wake hawajui, unaishi naye, anaenda kujifungua, unakaa na mtoto mchanga, unakuwa mnakubaliana kwamba eti tukishazaa ndio tutaenda kwa wazazi.
Mm. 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 Mm.
Msiri.
Nakwambia mambo hayaendi hivyo miaka yote.
Yes, sure.
Na nilikuwa namwambia mtu, haramu inayofanywa na wengi haifanywi kuwa halali.
Mm. Mm. Haram.
Inayofanywa na wengi haifanywi
Mm.
Haifanyi kuwa halali.
kuwa halali.
Wazungu wanasema what two wrongs does not make one right, kitu kama
Okay.
Si umenielewa?
hicho.
Mm.
Kwa hiyo si kwa sababu best yako, rafiki yako walikubaliana kwanza waanze kukaa ghetto, waishi, wazae, ndipo watakwenda na wakafanya hivyo na ikatike.
Mm.
Sio kwamba na kwako itakubali.
Itakuwa hivyo
Tuna viwango tofauti vya neema usoni pa Mungu.
Bwana.
kabisa. Amen, amen.
Yaani usoni kuna mwingine anatoa mimba tatu,
Mm.
Na nazaa tena.
anaolewa na anazaa watoto wanne.
Exactly.
Mm.
Jichanganye wewe, sema
Mhm.
Ambao una hiyo neema.
mbona Mariamu, mbona Stella, mbona Amina, na mimi nitoe.
Alitoa. Alitoa chuma.
My friend, unakwenda nayo.
Takula kwa.
Sasa unawaza, je, kwamba wewe ni mdhambi sana kuliko yeye?
Mm.
Neema zetu hazilingani.
Hazilingani.
Mm.
Kwa hiyo lazima ujidefend wewe mwenyewe. Sasa kwa hali kama hii, kuna mwingine anakaa geto, anakaa na msichana, usije ukashawishika.
Sawa. Mm. Kuna mtoto wa mtu.
Akifa usiku, maelezo hayo sijui utamwambia nani? Yaani sijui utasemaje ili uonekane kwamba huhusiki.
Utasemaje? Huna hatia.
Mm.
Yaani I'm telling you
Msiri, unasikia haya?
Sasa hapo ni swala ni kulala geto ama kuishi naye na kifaji.
the same story.
Wazazi wake wanakujua kaka.
Wazazi wanakujua.
Sikaja kwa kidogo tu nyumbani jamani.
Yaani unasikia? Mpaka siku
Ya kukute.
ijulikane kwamba hauhusiki,
Bwana ushasota.
Utakuwa
uko nyuma ya nondo muda mrefu.
Mm. Sure.
I'm telling you, utapoteza miaka kadhaa hapo. And I'm telling you, kwa maamuzi yoyote unayoyafanya, na nimekuwa nikiwaambia watu mara nyingi, maamuzi yoyote unayoyafanya, either you will pay the price or you will get reward.
Mm. Mm. Mm.
Kweli utalipia au utapata tuzo.
Mm.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo
Maumivu yoyote?
kama kuna kitu maamuzi yoyote umefanya, kuna maamuzi ukishayafanya,
Mm.
Kuna vitu viwili.
you will pay the price. Yani hiyo, na ukikataa kupay price, kubali aibu. Sio, umenielewa? Na kuna maamuzi mengine utakuwa rewarded.
Mm.
Tutakupongeza, tutakusifia.
Sasa huku kwenye kuwa rewarded ni commitment,
Huku.
Mm.
kujinyima, be smart.
Mm.
Yani kuna watu, kwa sababu nilikuwa namwambia mtu, kama kuna ile dream kubwa unayotamani itimie kwenye maisha yako na unaiomba kila siku kwamba hiyo ikitimia utakuwa mtu kati ya watu, basi kuna mambo hata kama unayapenda ni lazima uyaache.
Mm. Mm. Niache.
Kabisa.
Mm.
Sasa hiyo ndio kupay the price. Yani wewe mtu kwa mfano sasa hivi, mimi si niko hapa leo, kuna mtu akiambiwa kitu anasema hivi, nani?
Mm.
Mtia Moyo. Mtia Moyo alishaandikiwa na Mungu, lazima afike pale. Unajua mimi gharama niliyolipa,
You what?
Mpaka kufika hapa.
The price you paid.
hiyo gharama niliyolipa mimi, wewe ungeweza? Kuna mambo mengi vijana wenzangu wamefanya akiwa sekondari, mimi sikufanya. Kuna mambo mengi vijana wamefanya mimi nikiwa chuo 2016 mpaka ngapi, mimi sikufanya
Wewe kufanya.
Kweli?
kwa ajili ya kuprotect ile dream nilionayo kichwani, ili nisichafue CV yangu huko mbele ya safari.
Ile kuwa nayo, yeah, sure.
Sio akina.
Si umeelewa?
Mm.
Kuna watu wanataka kuwa mafadha, kuna watu wanataka kuwa wasiasa wakubwa, kuna watu wanataka kuwa watu wakubwa. Kwa hiyo ili afike kule lazima maintain, ajibane hapa.
Hapa.
Kuna uhuru anaupoteza.
Kuna vitu hapa.
Wewe umejiboteka, kila kitu unachokipenda unafanya.
Ona jilipua tu mitandao yako yote.
Kesho umejilipua, unajibamua, kila kitu unafanya, unaposti matakataka, yani peji yako haieleweki, wewe mwenyewe ni hovyo, unasema liwalo na liwe, ukiamka kesho kama kuku, yani popote sawa.
Hey.
Kesho kutwa mwenzako anakuwa rewarded.
Kwa unaanza kulalamika.
Unaanza kupay sasa.
Wewe unaanza sasa wewe unasema kwamba Mungu alishamwandikia yule. Hapana.
Hapana, watu wame.
Mungu aliweka hizo options.
Sasa Msiri, sorry.
Mimi nina ushuhuda hapo, na ushuhuda kidogo pisi.
Msiri, hapo hapo kwenye swali lako lile lile ambalo ulikuwa umemuuliza brother hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye sasa wewe unafanyaje kwenye situation, sababu hujaoa, bado hujaoa, si bado hujaoa.
Kwenye situation kama hiyo. Yes, of course.
Mm.
Yes.
Yeah.
Ili sasa usikukute la mtu kufa.
Sio ghetto sasa, labda tuame ghetto tuwe lojima au nije nigonge hodi kwa timu hapo.
Twende kokote tu wewe unafanyaje?
Umeona?
Nikusaidie.
Nisaidie hapo likijamba kwako.
Kumbuka back days kuna brother moja alipostiwa na kwenye social media, tulimuona ambaye aliazima ghetto la mtu, akafanyia mambo na akamuua mpenzi wake, akatoka.
Mm. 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 Mm.
Halafu watu wanakuja wakakuta maiti na yeye mwenye chumba akashindwa kujitetea kwamba sio yeye.
Unasemaje tena hapo?
Mm.
Na akaingia selo, amekaa miaka kadhaa, tuliona anahojiwa na media na
Yeah,
Mm.
unakumbuka?
nilisikia, yes,
Mm.
Yes.
nilisikia the story. Yeah, da yule jamaa.
Si umeelewa?
Mm.
Exactly.
Very challenging.
Yeah.
Yaani kuna maamuzi you have to be very wise. Kuna maamuzi ya dakika 10 ama 5 tu, it will cost you.
Mm.
Kabisa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi sasa,
Mhm.
Wewe sasa.
mimi ninakushauri usiusikilize mwili.
Sometimes au kila siku.
Usiusikilize mwili.
Sasa ndio sheria mkononi nitachukua hapo.
Hapo tuongee, hebu tuongee ehe.
Hadi hapo bana.
Hapo nitaka tuongee kwenye nani?
Lazima nikachukua sheria mkononi.
Vizuri. Tuongee vizuri hapo.
Wewe unafanyaje kaka?
Usikilize mwili.
Ndio.
Kwa maana
Kusikiliza mwili
Mm.
usio drived. Yani usiendeshwe na matakwa ya mwili wako.
Nifanye
You can limit yourself kwamba hiki na hiki naweza, hiki na hiki siwezi.
na baadaye. Mm. Mm.
I'm human.
Mm.
Na yes, I know, si nimesema kwamba mifumo ya
Yes, umesema. Yes.
Ndio.
makanisa inabidi itambue kwamba kuna vijana
Hi,
Ndio.
na vijana wanaishije.
yes, nataka uniambie. Exactly.
Ndio.
Hapo hapo nakutaka.
Si ndio umenielewa?
Yes.
Yes, ndio naelewa hivyo.
Ehe, ehe.
Lakini I'm telling you, most of, yani zaidi ya watu wengi ambao mpaka wanafika kwenye mstari wa matatizo wameshafanya hizo jaramba mara elfu.
Mm.
Si umeelewa? Kuna, sijui kama kuna uwezekano hapa, unaweza ukakisoma kitabu kimoja kinasema The Power of Your Subconscious Mind,
Mm.
Sawa.
Mm.
ambacho hicho kinakufundisha hata uwezo wa kupredict kitu.
Mm.
Ndio sometimes kuna safari unataka kwenda, kuna instinct inakwambia no, usiende.
Na usiende hapo. Mm.
Sasa hicho kitu ukiwa una coordinate vizuri na mindset yako, ndio maana nikasema usiusikilize mwili.
Mm.
Hey, somo sana hapo.
Sawa.
Kwa hiyo
Kulingana na time peace, time tuko na Nancy Supermodel au vipi?
Okay.
Mm.
Mwana tukajipata huyo au sio bana?
Okay.
Mm.
Na mtia moyo, unajua yeye kazi yake ni kutia moyo. Kwa hapa tunaweza tukapiga, yani huyu kama vile wanasema jukebox huyu, ukiuliza kila swali lina majibu yake.
Ah, ntia moyo.
Nilikuwa hata nataka ni conclude, nihitimishe kwenye hicho alichokizungumza kuhusiana na ukiona mwenzako kafanya jambo, labda katoa mimba, na wewe unajiona kwamba na mimi nitafanya kama mtu fulani, si ndio?
Mbona inawezekana tu.
Yeah, na unaweza kuona mtu fulani kafanikiwa jambo moja, ukasema yule kashaandikiwa na Mungu, lakini hatujui gharama ambazo
Aliyolipa,
Amelipa.
aliyolipia. Kwa mfano, mimi
kawekeza fedha.
Mm.
nakumbuka Peace ni rafiki yangu wa karibu sana, nje ya media ni ndugu kabisa na tumetoka mbali sana.
Mm.
Kuna siku moja kipindi kiliingia kwenye mambo ya tuzo, kipindi kile kilikuwa kwenye TV. Na kabla ya kuingia mambo ya tuzo, Peace aliniambia kitu kimoja mpaka kesho kinakaa. Kaambia da Peace bwana, ndo tayari tumeshapata nafasi hii hapa. Akasema ese, yani wewe mwanangu na deserve, kwa sababu nilikuwa natamani hata tupitishe bakuli kwamba mwamba kashapambana sana sasa aondoke.
Asaidiwe tu yani.
Yani asaidiwe jamani, huyu mwamba kashapambana sana. Yeye alikuwa anakiongea sijui, lakini mimi kilinikachi kwamba da kumbe mapambano yangu na wanangu walikuwa wanayaona, alafu wanatamani kuniona kwamba mwamba kwa nini nafasi asichukue Msiri?
Yanaonekana. Yes. Okay.
Msiri kafanya kuna watu wanajua vitu vingi ambavyo nimefanya, kwa nini asichukue?
Sahihi. Sahihi.
Mm.
Lakini pia tukaja tukashinda tuzo Young CEO Awards mwaka jana, si ndio?
Mm.
Mwamba akanipigia simu akasema, nimeona umeshinda tuzo. Mimi kwangu sio surprise.
Una deserve.
Yani mimi kwangu wewe kufanya vitu vikubwa sio
Sio, yani sio
Sio surprise.
surprise.
dharura.
Umeona, yani wewe ni mtu ambaye unatakiwa upate hivyo vitu kwa sababu kuna gharama kubwa ambayo umeshaifanya na mimi nimeiona.
Umeilipa. It is a reward.
Sijui kama umenielewa. Yeah, so unapokiongelea hicho ni kweli hakuna kitu kinakuja kwa bahati mbaya kwenye
Okay.
Mm.
maisha yako. Otherwise ulijiandaa tangu jana.
Sure.
Mm.
Kama ni ndoa ina vurugu, ina maana kuna mmoja kama sio wewe.
Kuna mtu hakutaka kulima gharama hapo.
Exactly. Mimi nasema kitu kimoja. Kila kitu kina, yani it's like kama dunia duara au vipi? Kila kitu kina malipo yake. Kama sasa hivi kwenye ujana unazingua, unafanyaje, kuna time itafika.
Lazima tu you will pay.
Yani kuna time sasa watu tunaanza
Yeah.
You will pay.
kulalamika Mungu namna gani na vitu vingine, lakini ongea kwanza na wewe yule wa ndani, hichi ninachokifanya ni sawa au sio sawa?
Yes.
Umeona? Lakini je, mimi nikifanyiwa hivi itakuwaje? Kwa hiyo unajikuta tunapeana laana sana, wewe TBL, na kati unaona kabisa hichi yeah, vitu kama vile hivyo.
Kumbe kitambo ulishazingua.
Kwa hiyo cha msingi bwana, kwa upande wangu mimi au vipi, maisha ni kuishi, zingatia nafasi uliokuwa nayo, na nafasi uliokuwa nayo zingatia pia kutengeneza na watu wengine.
Yeah, kama Msiri. Yeah. Yeah, sahi.
Isiwe sasa hivi unapopanda usalimii watu, wakati wa kushuka watu wanakukaushia kwamba unapopanda
Mm. Sahihi.
Wanakuminya.
ngazi Salimia watu, wapite wasalimie, ili baadaye mafanikio yako iwe furaha kwa watu wengine.
Kwa watu wengine.
Unajua kuna watu wengine wakifanikiwa sasa hivi wanasema hey, peace yetu tutakoma, tutakoma.
Shughuli imeanza hapa. Na Mungu anaona pia kwamba huyu akifanikiwa lengo lake ni
Lakini kuna watu wakinunua ndinga, oh mwanangu kweli, noma mwanangu, oh, mwanangu kanunua ndinga, yule mwanangu, inakuwa kitu kama vile cha hapo.
Yeah, sahihi.
So kulingana na time mwanangu ametutupa mkono.
Yeah.
Mimi nilikuwa nasema asante sana Mtia Moyo au vipi? By the next nadhani tutahitajiana, tutapiga tena mastori hapa. Ni maskani ya vijana, tunabadilishana mawazo, tunapeana maarifa zenye taarifa, au sio
Yeah,
Yeah.
bana?
kikubwa tu watu wanampataje, watu wana access vipi social network zako, kama kuna contact na nini, mtu apige aanze kulia hapo, apewe moyo au nini, something like that.
Watu wanakupataje hapo?
Sasa ninachoweza kusema kwanza, mitandao yangu ya kijamii yote ni official_Mtia Moyo.
Okay.
Official_Mtia Moyo. Unajua wakati nafikiria kwamba niwe Mtia Moyo, sasa Mtia Moyo ikaaje? Mbona kama ina hang? Nikasema ama niwe Ezekia Mtia Moyo or maybe, lakini sasa nilivyokuja kufungua page ya Instagram nikaandika, kwa sababu niliona tayari kuna watu wameshafungua hizo za Mtia Moyo.
Oh, okay.
So nikaandika pale
Mtia.
Mtia Moyo.
official_Mtia Moyo. Na hata nikifanya documentary zangu kule mwisho naambia unifollow Instagram official_Mtia Moyo. Kwa watu sasa hivi wakinipigia wananiita official.
Ah, okay.
Official.
Yeah, official. Sasa wao wanaona official kama sehemu ya jina.
Okay.
Lakini kumbe mimi nilirasimisha tu account.
Okay.
Official_Mtia Moyo. Hilo ndio jina na karibu sana. Lakini namba hapana, siwezi kutaja. Ila mtu ambaye anaona yeye ana changamoto apitie hizo page ambazo nimesema official_Mtia Moyo, alafu namba zangu ziko kwenye kila hizo platforms, yes, alafu anipigie.
Platform. Okay. Okay.
Yeah.
Na hii ni kwa gender zote, una machaguzi?
Ni gender zote zote, wala sijabagua, japo wanaume tuna jambo fulani. Tuna jambo fulani, ile ego tulionayo ya kibinadamu ya nature ile.
Kwamba nimpigie mwamba mshikaji ende nishauri mimi.
Yaani mimi mwanaume mpaka anapokuja kwangu nimtie moyo, kafadhaika, yani kaenda mbali mno, yani kimsingi tayari yuko blocked, haoni mbele, yani anaona hapa tayari napotea, ndio anakuja sasa Mtia Moyo.
Kweli kachapika. Kwa wateja wako wengi ni wadada.
Most of them kwa kiasi kikubwa.
Nao ndo wana majanga.
Na hiyo haikupi challenge kwenye mahusiano yako?
Yaani wao ndo wanaanzaga kuyakoroga.
Kwenye
Mahusiano yako.
challenge kwenye mahusiano hiyo ipo, kwa sababu ukisha kuwa kama ni mtu unakuwa kama hivi una publicity, watu wanakufuatilia, so hapo sasa ukilike popote ndio hivyo tena, ukicomment ndio hivyo tena. Kwa hiyo but ninaahidi kwamba nitabehave, nitaweka vizuri mambo ya, lakini haisumbui kwa sababu mimi wa ndani ni tofauti na Mtia Moyo.
Au sio?
Yaani mimi nikisha kuwa nimetoka kwenye peji yangu ile ya Mtia Moyo, pale ni ofisini.
Oh yeah.
Nikishuka sio mimi.
Oh yeah.
Nina maisha yangu mengine ambayo mimi naweza nikakwambia kwenye peji yangu fanya hivi fanya hivi, nikiwa mimi peke yangu nisikwambie ufanye.
Bana brother, sisi tunakushukuru sana. Asante kwa kudrop by. I say mimi nitaingia kwenye page yake. Mimi nita drop the ego. Kuna jambo nataka brother anishauri kidogo.
Umechapika.
Nimekula vyuma kidogo vya kutosha. So unajua tena.
Za uso.
Serious, nataka unishauri brother, au sio? Yeah.
Nashukuru sana.
Asante sana brother. Brain, of course, this is Msiri na Wana.
Umetisha sana.
Tuko hapa dakika ni 24 baada ya saa 11 za jioni. So far so good. Hapa mjengoni tunakuja kuja na supermodel. Umeona bana, unajua mtu akiwa supermodel anakuwa na utofauti wake kidogo.
Super.
Hii hapa ni Msiri na Wana kama kawa, we be right back.
Sure wewe. Baba bwana baba yetu. Hawa vipi? Mzee nani kwanza?
Master kabisa.
Mzee Samueli huyo.
Mzee Samueli bwana anasema na enjoy Msiri na Wana
Mzee
Misigiri Singida huko.
50 za mwana yuko Singidani.
Singidani au sio?
Sasa bwana asante sana bro kwa kuja.
Nashukuru sana.
Au vipi? Bwana tuko na Nance Modo,
Heshima.
Yeah.
mwanetu kajipata super modo tajiri.
Supermodel.